Mtazamaji, taarifa ambayo tumeipa kipaumbele ni kuhusiana na dhuluma hizo kutoka kwa jeshi letu hapa nchini Kenya, ambako tunafungua taarifa hizo basi na picha za wanajeshi ambao tumeweza kuwanasa wakitoa adhabu kali kwa wakazi wa Garissa pale walipotumwa katika eneo hilo kwa minajili ya kudumisha amani kufuatia kuuawa kwa maafisa wa polisi.
Na bila shaka ni picha ambazo zinakirisha machoni mwa mtazamaji, hasa ikizingatiwa kuwa adhabu hiyo ilitolewa kwa njia ya kinyama pasi na huruma yoyote. Mohammed Ali na maelezo zaidi.
Hii ndiyo sura mpya ya wanajeshi wa Kenya almaaruf KDF. Jeshi la Kenya sasa limeanza kuiga tabia ya maafisa wa polisi. Ni picha zilizonaswa pale wanajeshi walipovamia mji wa Garissa kwa kisingizio cha kuwasaka magaidi. Wakenya wapenda amani walijipata taabani, huku wengi wao wakitamani ardhi ipasuke. Ilikuwa ni hali ya mshike mshike, na waliojikuta mikononi mwa maafisa wa kijeshi walijua tafsiri halisi ya kupewa adhabu ni nini. Waliadhibiwa kwa kutumia mateke, mitutu ya bunduki na hata adhabu ambayo hawajapewa maishani mwao. Watu hawa watatu walijipata kupokea kichapo cha mbwa pasi na huruma. Hadi tulipokuwa hewani, hatima ya Wakenya hawa watatu haijulikani kama wako hai ama waliuawa. Mohammed Ali, KTN Leo.